Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ameongoza kikao cha halmashauri kuu ya chama NEC kilichofanyika Chamwino mkoani Dodoma. Akizungumza katika kikao hicho, Dr. Magufuli amesema kuwa chama hicho kinategemewa na kuwa ni miongoni mwa vyama vikongwe barani Afrika na kuwa kimefanya mabadiliko mengi katika utekelezaji wa ilani zake.
Tumefanya mengi, tumefanya mabadiliko mengi. Kwa hiyo tumekutana leo hapa kwa ajili ya kazi hiyo maalum ambayo tulianza kuifanya kwenye tarehe 13 mwezi wa 12 tulipokutana Dar es Salaam. Ni matumaini yangu leo tutakuja kuikamilisha kikamilifu ili tuweze kutoa ripoti kesho kwenye mkutano mkuu.
Aidha, amewasisitiza wajumbe wa NEC kukubali mabadiliko katika chama hicho kwa faida ya wanachama wake na taifa kwa ujumla.
Tukubali mabadiliko kwa ajili ya chama chetu, kwa faida ya chama chetu. Na hiki Chama cha Mapinduzi ndiyo kila mmoja anakitazama. Leo hapa tuko kwenye kikao hapa cha NEC, Chadema wanatuangalia, CUF wanatuangalia, nani wanatuangalia, hata ambao sio wanachama wapo.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili.
Tunavunjiwa bila taarifa ghafla. Wala hata wangetupa notice hata miezi 3, lakini hatufanya hivi sisi.
Vilio vimejiri leo katika eneo la Buguruni baada ya kampuni hodhi ya rasilimali za reli nchini Tanzania RAHCO ilipoendesha zoezi la bomoa bomoa kwa wananchi waliojenga nyumba zao ndani ya mita 15 kwa 30 kwenye hifadhi ya njia ya reli ili kupisha ujenzi wa kiwango cha standard gauge. Akizungumzia zoezi hilo, afisa uhusiano wa RAHCO Bi Catherine Moshi amesema zaidi ya nyumba 200 katika maeneo ya stesheni hadi Pugu ambazo zimejengwa ndani ya usawa huo zimebomolewa ili kupisha ujenzi huo, huku wananchi waliobomolewa wakiwemo wakina mama wakipoteza fahamu na wengine kuondolewa kwa nguvu na polisi kutokana na kugoma kutoka ndani ya nyumba hizo.
Tunachofanya sasa hivi ni kubomoa wale wote waliovamia hifadhi ya reli. Zoezi hili limeanzia stesheni na litaishia Pugu. Kwa sasa tumeanza na Central Line, stesheni mpaka Pugu, lakini itafuata njia ya Ubungo, itafuata na tunaita siding, hizi njia ambazo zilikuwa zinaenda viwandani, kama unapita Kurasini, Changanyikeni, kuna hizo njia za reli, itafuata huko.
Kuna wasalimia wema wakanipigia simu mimi usiku kama saa 10 alfajiri. Wakaniambia, bwana mdogo wetu, sisi wana tupo kwenye zoezi, lakini tunakuomba kama una vitu vyako uviondoe mara moja, kwa sababu ile zoezi tunaanzia Ilala, tunakuja Buguruni, tunaelekea mpaka Pugu.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Utafiti unaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 27 ya vifo vya Watanzania vinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza yakiwemo ya moyo, kisukari, presha na shinikizo la damu, jambo linalochangiwa na Watanzania wengi kutopenda kufanya mazoezi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mratibu wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutoka mkoani Dar es Salaam, Dr. Dignas Riwa, wakati aliposhiriki kampeni ya ufanyaji wa mazoezi kwa mkoa wa Dar es Salaam iliyofanyika katika wilaya ya Kigamboni.
Wizara ya Afya ilifanya utafiti mwaka 2012 ambao unajulikana kama STEP Survey, ambayo ilifanya kwa Tanzania ikagundua kwamba asilimia 27 ya Watanzania walikuwa wanapata vifo kutokana na magonjwa yasiyoambukiza, ambayo asilimia 12 ilikuwa kwa sababu ya magonjwa ya moyo na asilimia 8 walipata kwa sababu ya ajali na sukari ilikuwa asilimia 3.
Mwingi kwenu, na nizungumze mambo matatu. La kwanza niseme, kwanza niwapongeze, sio kwa Jumamosi ya leo tu, hata kwa Jumamosi iliyopita ya bonanza la Twenzetu Kigamboni, na ninyi mlishiriki na leo tuko pamoja. Kwanza niwashukuru na niwapongeze sana, makofi kwenu. Lakini la pili, kufanya mazoezi kama alivyozungumza daktari wetu wa afya wa mkoa wa Dar es Salaam ni jambo la msingi sana.
Lakini pale wakaanza kuangalia, hebu tuangalie ukubwa wa presha na sukari utakuwa kwa kiwango gani. Wakagundua kwamba asilimia 9 ilikuwa ni magonjwa ya sukari, waliokutwa na ugonjwa wa kisukari, na asilimia 25 walikuwa tayari wana ugonjwa wa presha.
Tunajiepusha na mambo mengi, magonjwa mengi, magonjwa ya kisukari.
Tumeitisha mazoezi haya ya mkoa, tumeona kwamba watumishi wamerudi nyuma. Mimi niseme kwamba hii hali hatuifurahii kama viongozi na tunataka tija na ufanisi katika utendaji wa kazi. Kwa mimi nasema watumishi wafanye kazi, lakini kuzingatia kwamba kazi yao kuwa na mtumishi bora ni yule mtumishi mwenye afya, ni yule mtumishi ambaye haumwi umwi, hana magonjwa magonjwa. Kwa ufanisi wa kazi utapatikana na Kigamboni yetu tutaijenga.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho Na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.